Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel. Na leo tena upo nami Baraka Tossy, lakini nikiwa naye Bwana Pasco Daudi, na sisi sote kwa pamoja tutaungana pamoja nawe katika kuchunguza mwongozo wa kujifunza Biblia katika juma hili la saba ambalo lina kichwa kinachosema mwili mmoja wa Kristo. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, karibu sana na ungana nasi katika kuzungumza na wewe kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia ambao umetupatia, yani lesoni. Fungua akili zetu, mbariki mpenzi mtazamaji katika jina lako Yesu Kristo, amina. Na fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Waefeso 4 fungu la 11 hadi 12. Bwana Pasco, limeandikwaje?
Maneno ya Mungu yanasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Waefeso 4:11-12.
Asante sana Bwana Pasco.
Amen.
Na mwandishi wa juma hili wa lesoni yetu na juma hili anaanza kwa hekaya ya Aesop inaitwa Tumbo na Miguu. Hekaya hii inasimulia majadiliano ya tumbo na miguu, ambapo kila mmoja alikuwa anadai kwamba yeye ni bora kuliko mwingine. Tumbo alikuwa anadai kwamba alianza miguu anadai kwamba pasipo mimi wewe huwezi kwenda sehemu yoyote. Lakini tumbo naye akaja akadai kwamba pasipo mimi wewe huwezi kupata nguvu na mwili wote hauwezi kupata nguvu za kukuondoa wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hayo yalikuwa ni majadiliano katika hekaya hiyo ya Aesop ambayo mwandishi ameijumuisha katika somo la juma hili. Japokuwa hata hivyo Paulo naye anaeleza juu ya watu mbalimbali katika Kristo, yani watu mbalimbali katika kanisa kufananishwa na viungo, kwamba namna ambavyo mkono unasaidia kichwa, kichwa kinasaidia tumbo, tumbo linasaidia miguu, hivyo hivyo basi watu katika kanisa nao wanaunganishwa hivyo. Mfano wa Paulo wa mwili wenye afya unatujumuisha na kutueleza namna ambavyo kazi ya Mungu inapaswa kufanyika katika kanisa. Na juma hili tutaangalia katika mada tofauti tofauti ambazo zote zinalenga kuelekeza au kueleza juu ya umoja. Na hivyo basi kiujumla katika juma hili tutaangalia umoja katika hali ya kinaganaga. Na katika umoja huu tutaangalia namna ya kutafuta umoja, na pia tutaangalia namna ya kuupata umoja, lakini pia tutaangalia dhima au makusudi ambayo Mungu ameyaweka katika kila zawadi au katika kila karama ambayo ameiweka katika maisha yetu. Lakini pia tutaangalia matokeo ya umoja ni yapi, na hatimaye tutaangalia kukua katika Kristo. Natamani tuanze na mada inayosema umoja, umoja wa roho, umoja wa roho. Karibu Bwana Pasco.
Nashukuru pia Bwana Tossy kwa utangulizi mzuri. Maana mada hii inaeleweka ikiwa mtu ataelewa katika utangulizi. Mwili mmoja wa Kristo, kuna uhusiano gani na umoja wa roho? Ukisoma kwenye kitabu kama ulivyotangulia kusema kwamba sasa hivi tutatembea katika kitabu cha Efeso sura ya 4.
Naam.
Ukisoma kuanzia mstari wa 3 inasema, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Paulo anapozungumzia umoja katika roho anamaanisha nini? Ukitaka kuelewa fafanuzi yake, twende katika mstari wa 8, ndio amefafanua vizuri huu umoja tunaupataje. Ukisoma kuanzia mstari wa 8 inasema, hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Alipopaa juu, Paulo hapa anapokuwa anazungumza hivi ananukuu au anarejelea katika Zaburi 68 mstari wa 18. Anazungumza kwamba pale Kristo alipopaa ile siku ya tatu alipofufuka kaburini, alitwaa mateka, alifufuka na wafu. Tetemeko lililopiga, kuna baadhi ya miili iliyofufuka ambao wengine alikwenda nao wapi?
Alikwenda nao mbinguni, lakini wengine walifufuliwa kuwa mashahidi katika Yerusalemu ambao walipatwa tena na mauti ya ngapi? Mauti ya pili. Kwa anasema baada ya Kristo kuwa amepaa, tunafahamu ya kwamba aliwaamuru kwamba waende orofani juu, katika chumba kilichokuwa orofani, wakadumu kule wakiomba, waisubiri ile ahadi ambayo alikuwa amewaahidi kuwapatia nani? Msaidizi. Na hivyo Kristo alipopaa juu, ilipata siku 50, siku ya Pentekoste alishuka nani? Roho Mtakatifu, ambaye huyu Roho Mtakatifu alivyoshuka ndio aligawa karama mbalimbali ambapo ndivyo vipawa. Wengine wakapewa karama ya lugha ambayo kwa sehemu nyingine imepotoshwa, wengine wakapewa karama ya uinjilisti, na ndio maana katika fungu la Ukariri anasema kwamba alitoa wengine wakawa wachungaji, walimu, wainjilisti. Sasa anasema vyote vipawa hivi ambavyo Roho Mtakatifu aliwapatia watu baada ya Kristo kuwa amepaa, baada ya Kristo kuwa amepaa kwenda mbinguni, vipawa vyote hivi ambavyo walipatiwa watu vinapaswa viujenge mwili wa nani? Mwili wa Yesu Kristo. Ina maana mwinjilisti, mchungaji, huyu ambaye ana karama ya lugha, hawa walimu wote waungane wawe kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Ndio anasema kwamba ili huduma ya Kristo ifanyeje? Ikamilike, ni lazima hivi vipawa vifanyeje? Vijumuishwe. Na ndio maana Paulo anatukumbusha kwamba kila mmoja ana kipawa ambacho kimefanyeje? Kimepatiwa. Na ili mwili wa Kristo ujengwe, ni lazima hicho kipawa chako kiletwe, chako Tossy kiletwe, changu kiletwe, cha fulani kiletwe, ili mwili wa Kristo ufanyeje?
Ujengwe.
Ujengwe. Kwa hata tunapokuwa tunapeleka injili kwa mataifa, ni lazima kila mtu apray sehemu yake, kila mtu atumie kipawa ambacho amepewa na nani? Na Yesu Kristo. Na huo ndio umoja katika Roho.
Asante sana Bwana Pasco.
Nashukuru sana.
Kuna mada nyingine inayosema pamoja kama wamoja katika mmoja. Pamoja kama wamoja katika mmoja. Natamani hapa tulisome hili fungu ambalo hii mada inatokana katika Waefeso 4 fungu la 4 hadi la 6 hapo. Karibu Bwana Pasco.
Inasema mwili mmoja, roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Naam.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. 6 inaendelea inasema, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo, hivyo husema.
Asante sana. Hapa katika somo hili tunaona mambo 7 ambayo yanaelezwa. Haya yote yamejengwa katika umoja, na si katika umoja tu, katika mmoja ambaye ndiye Mungu. Jambo la kwanza tunaona hapa ni mwili mmoja, lakini tunaona roho moja, lakini tunaona imani moja, tunaona Bwana mmoja, tunaona tumaini moja, tunaona ubatizo mmoja, lakini hatimaye tunaona Mungu mmoja. Jambo zuri, tunaona hayo yote yametokana na mambo yanatokana na sehemu tatu ambazo ziko pamoja sana. Sehemu moja ni Roho Mtakatifu, lakini tunaona Mwana, lakini tunaona Baba, na hatimaye hizi sehemu tatu zinaunganika na kutengeneza Mungu mmoja. Hivyo basi, ili tuweze kuonekana kwamba tuna umoja, ni lazima tuwe na imani moja.
Yeah.
Kwa sababu hapa neno la Mungu linatuambia imani moja.
Moja.
Ikitokea kuna utofauti fulani katika imani, basi hapo hakutakuwa na umoja. Hivyo basi, yatakiwa kuwe na umoja, na sisi kama Wakristo hatuna budi kudumu katika umoja ili kudai kwamba sisi ni watu wamoja ambao tunategemea kwenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kuna watu wameunda batizo tofauti tofauti, wameunda wengine wanasema kwamba hiki tunachokiamini ni njia tu, we amini huko, amini huko, amini huko, tutafika wote sehemu moja, jambo ambalo si sahihi na silo ambalo tunaambiwa katika neno la Mungu, hasa katika hii Waefeso 4 fungu la 4 hadi la 6.
Sehemu moja.
Lakini hapa tunaambiwa yatupasa tuwe na mwili mmoja, yatupasa tuwe na roho moja, lakini tuwe na tumaini moja, na hatimaye tuwe na Bwana mmoja, na pia tuwe na imani moja, na pia tuwe na ubatizo mmoja, na hatimaye tuwe na Mungu mmoja. Ubatizo wa kufanyaje? Wa kuzamishwa ndani ya maji kama Yesu Kristo alivyozamishwa.
Kuzamishwa ndani ya maji.
Hauwezi ukasema kwamba wewe unamfuata Yesu Kristo, unamwamini Yesu Kristo, unafanya kama Yesu Kristo anavyohitaji, wakati huo huo haubatizwi kama yeye anavyotaka. Yeye anahitaji tubatizwe ndani ya maji, tuzamishwe ndani ya maji kama yeye alivyozamishwa Yordani. Kuna watu wengine wamekuwa na Imani tofauti tofauti wamekuwa wanasema imani ni njia tu, lakini pia watu wengine wamekuwa na ubatizo kama nilivyokwisha kusema, lakini pia watu wamekuwa wakiukana umoja wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini pia kuna na mambo mengine mengi, lakini hayo yote yanadhihirisha kwamba kuna utofauti. Hivyo basi Mungu anahitaji tuwe wamoja kama haya mambo saba yalivyo mamoja, na kama yeye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walivyo wamoja.
Mmoja.
Asante. Hebu tuende katika mada nyingine inayosema Kristo aliyetukuzwa, mpaji wa vipawa. Karibu Bwana Pasco.
Nashukuru Kristo aliyetukuzwa, mpaji wa vipawa. Maandiko yanapozungumzia Kristo kutukuzwa, ni Kristo kuwekwa mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu Baba. Yaani Kristo ila alipopaa mbinguni na kuonekana kuwa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ina maana ilikuwa ni udhihirisho kwamba Kristo alikuwa amefanyaje? Ameshatukuzwa. Na kilichokuwa kinangojewa sasa nini? Ni mpaji wa vipawa. Kwa sababu Kristo alipokwenda kule aliketi mkono wa kuume wa nani? Wa Baba. Na kilichokuwa kinasubiriwa na wale wanafunzi katika ile chumba cha juu orofani ilikuwa ni ile ahadi ambayo aliwaahidi atawapa nani? Roho Mtakatifu. Na ndio maana kuna kwaya fulani iliimba kwamba zawadi ya juu kabisa itoayo Mungu kwa wanadamu wote nani? Ni Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Sasa anazungumza, ukisoma katika kitabu hicho cha Waefeso inasema kwamba lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka akawapa watu wake zawadi. Zawadi inayozungumziwa pale ndio hichi kipawa cha nani? Cha Roho Mtakatifu. Ina maana baada ya Yesu Kristo kuwa amekwisha kupaa, alimshusha Roho wake Mtakatifu kuwa chini, akaja chini, akakaa na wanadamu kama nani? Anayemshuhudia yeye. Na hapo natakiwa tuelewe kwamba unajua kuna watu wanashindwa kutofautisha kati ya utatu katika umoja na utatu katika mmoja. Hiyo ndio tofauti kubwa, watu wanashindwa kutofautisha utatu ambao tunauamini sisi wa Sabato. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alivyoshuka, alishuka kuja kumshuhudia nani? Yesu Kristo. Yaani ilikuwa ni uwepo wa Kristo katika maisha yetu haya sasa. Anasema kwamba na Paulo anapozungumza maneno hayo ananukuu kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 18 ambao inasema, wewe umepaa juu, umeteka mateka, umepewa vipawa katikati ya wanadamu, naam hata na wakaidi Bwana Mungu akae nao. Ina maana hata wale ambao ni wakaidi ambao tulikuwa tunaona hapo mwanzoni wametengwa, watu wa mataifa, wao pia walipaswa wapate zawadi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Na zawadi hii tunapoipata ya Roho Mtakatifu, lengo si kujitukuza. Maana Roho Mtakatifu yeye mwenyewe haji kwa ajili ya kujitukuza, ila anakuja kumtukuza nani? Yesu Kristo. Kwa karama zote hizi ambazo tumepewa, nazungumza na waimbaji, nazungumza na wainjilisti, nazungumza na wachungaji, kwamba karama zote ambazo tumepewa ni kwa ajili ya kumtukuza nani? Kristo. Na ndio maana anasema Kristo aliyetukuzwa, mpaji wa vipawa. Ina maana hivi vipawa ambavyo tumepatiwa ni kwa lengo moja tu la kufanyeje? La kumtukuza yeye. Na ndio maana Paulo anazungumzia ananukuu kitabu cha Zaburi 68 ambacho kusoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili kinamzungumzia Yawe ambaye baada ya kuwashinda adui zake aliketi katika mlima mkuu au mlima mtakatifu, ambacho kinamrejelea Yesu Kristo baada ya kuwashinda adui zake, si kwa nguvu au kwa mapanga au kwa mabunduki, hapana, ila kule kuvumilia na kubeba msalaba, kujitwika dhambi za ulimwengu mzima, ilikuwa ni udhihirisho kwamba aliwashinda nini? Adui zake. Na ndio maana alisema imekwisha. Kwa ile kuwashinda alikubaliwa na Mungu Baba, akaketi mkono wa kuume ili adhibebe dhambi zetu, na hata siku ya mwisho aje amtwike nani? Ibilisi ambaye ndo mwanzilishi wa nini? Wa dhambi, na kutupatia kile kipawa ambacho kilishuka katika siku ya 50 baada ya Yesu Kristo kuwa amekwisha kupaa wapi? Kwenda mbinguni. Akatupatia vipawa ambavyo ndivyo leo tunavyo. Kuna watu ni waimbaji, kuna watu ni wachungaji, lakini vyote ni kwa ajili ya nini? Ya kumtukuza Yesu Kristo. Na ndio maana ninasema Kristo aliyetukuzwa, mpaji wa vipawa.
Asante sana Bwana Pasco. Vipawa vya Yesu aliyetukuzwa. Hapo Bwana Pasco ameeleza vizuri vipawa vya Yesu. Ameeleza vizuri umoja wa Roho. Mada nyingine hapa tunaona kichwa chake cha somo kinasema vipawa vya Yesu aliyetukuzwa. Natamani tusome katika kitabu cha Waefeso 4 fungu la 11 hadi 13 hapo. Neno la Mungu linasemaje?
11 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata utimilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Naam. Naam.
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Asante sana Bwana Pasco. Kimsingi Paulo anachokisema hapa ni anayataja makundi manne ya watu. Wa kwanza anawataja mitume, lakini pia anawataja manabii, pia anawataja wainjilisti na hatimaye anataja wachungaji na waalimu. Hawa wote kwa nini anawataja? Wana kitu kinachofanana. Kitu hicho ni kipi? Hawa wote ni viongozi wa kanisa ambao wote wanafanya kazi katika kila nyanja tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wanajenga mwili wa Kristo. Kama ambavyo Paulo anaeleza hapa kwamba vipawa vya Yesu aliyetukuzwa. Mungu amewekeza vipawa katika kila mtu aliyepo katika kanisa. Kuna wengine ni waimbaji kama Bwana Pasco alivyosema, kuna wengine ni mashemasi, lakini kuna wengine ndo hawa mitume, lakini kuna manabii, lakini pia kuna wainjilisti na wachungaji pia. Hawa wote wakiungana na wakatengeneza umoja, pasiwepo na utenganifu wowote ndani yao, pasiwepo na kujipenda zaidi kati yao, kila mmoja akafanya kazi kama Mungu anavyohitaji, kama talama, kama karama au kama talanta ambayo mtu ameiweka kwa kila mtu, basi mwili wa Kristo utajengwa na hatimaye tutatimiza malengo ambayo Mungu ameyaweka, ambayo ni kumtukuza Mungu au kumtukuza Yesu Kristo. Lakini kuna nukuu hapa natamani niisome, inasema tunapaswa kuwa waangalifu tunapotambulisha wachungaji, walimu na wainjilisti, kwa kuwa tunazifikiria nafasi hizi ndani ya muktadha na wakati wetu. Kwa kadiri tunavyoweza kujua, katika siku za Paulo hawa wote walikuwa viongozi walei waliokuwa wakihudumu makanisa ya nyumbani ya Efeso. Naam, kwa hiyo kila hawa waliotajwa hapa wote walikuwa ni viongozi wakuu katika makanisa mbalimbali katika Efeso. Tuangalie mada nyingine ya mwisho kabisa inayosema kukua kumfikia Kristo. Karibu Bwana Pasco.
Nashukuru kwa nafasi nyingine tena kukua kumfikia Yesu Kristo.
Naam.
Paulo anaamini, ukisoma kwenye paragrafu ya pili, anasema kwamba Paulo anaamini kuwa mgawanyiko ni dalili muhimu ya nini? Ya makosa. Na ni kweli, sio uongo, si ndio? Kwamba tunapozungumzia umoja katika Kristo tunamaanisha ni umoja kweli kweli. Kunapokuwa kunatokea kuna mgawanyiko au mkanganyiko kati yenu, ni zaidi kuna changamoto kidogo kwenye nini? Kwenye mafundisho yenu. Sasa anatupeleka kwamba anasema kwamba ukisoma kwenye nani Efeso 4:14, nitaenda kwa haraka. Anasema Efeso 4:14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Paulo anazungumzia kwamba ni hatari gani ambazo Wakristo wanaweza kuwa nazo zikatusababisha tukachukuliwa na upepo wa nini? Wa mafundisho. Anasema kwamba hatari ya kwanza ni kwa sababu ya uchanga wa utotoni. Ina maana hatujaimarika sana katika nini? Katika imani. Kwa hiyo tuwe makini na hilo. Lakini pia anasema hatari katika bahari kuu. Bahari kuu namna gani? Anarejea kipindi kile wanafunzi wakiwa nini? Katika nini? Katika bahari, jinsi zoruba zilipowakumba zikataka kuwachukua ziwatoe hata wasimuone nani? Wasimuone Yesu Kristo. Lakini ya mwisho anasema kwamba nani kudanganywa na watu welevu ambao kama wacheza lamani wanafanya mazingaombwe. Nyoka alikuwa ni mwelevu kuliko hayawani wote, hayawani yeyote wa mwituni. Kwa hiyo wale watu welevu ambao wanakuja katika namna ya uelevu, yani kama tuseme nini, mbwa mwitu ambao wanakuja katika vazi la kondoo, wanakuja na mafundisho ambayo usipokaa makini, usipokuwa umesimikwa katika neno la Mungu, wanakubeba.
Wanakubeba.
Kwa hiyo anasema Paulo sasa, njia tu rahisi ya kuyakabilia mafundisho ni kuishikilia kweli ambayo tunaipata katika kitabu cha Efeso 4 mstari wa 15 hadi 16. Anasema hivi, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika nani? Katika yote. Kwa hiyo kumbe, ili tuweze kujikinga na mafundisho ya uongo ambayo yanakuwa yakiletwa kama upepo kutuondoa katika kweli, ni lazima tuishikilie nini? Kweli ya neno la takatifu. Kwa hiyo lazima tuwe ni watu ambao tunajifunza maandiko. Tukijifunza maandiko tutaifahamu kweli, nayo kweli itatuweka nini?
Asante. Huru.
Huru. Madanganyifu yatakapokuwa yamekuja, tutakuwa tumesimikwa juu ya mwamba ambao tutaondoshwa, kwa sababu kuna mizizi ambayo imekita ndani yetu.
Asante sana. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, Nakusihi ndugu mpenzi mtazamaji kwamba hakikisha moyoni mwako unapanga kutumia ile karama ambayo Mungu ameiweka. Lakini si hivyo tu, zaidi ya yote ni kudumisha umoja katika familia zetu, katika kanisa, katika kila mahali ambapo Mungu ametuweka kwa ajili ya kumtumikia yeye. Kwani kwa kufanya hivyo basi tunaujenga mwili wa Kristo na hatimaye kuimaliza kazi yake ambayo ametupatia tuifanye katika ulimwengu huu. Bwana Pasco, je, una nini cha kumwambia ndugu mpenzi mtazamaji?
Nizungumze tu sentensi moja kwamba vipawa tulivyopewa vitumike kwa utukufu wa Mungu.
Ndiyo. Amen, amen. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine, na tunapofunga tupate ombi.
Tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu, umekuwa pamoja nasi katika mjadala huu. Umetuongoza kuona siri ya Injili na siri ambayo ilisitirika tangu zamani, lakini ukaja kuidhihirisha kupitia mitume wako kwamba ilikuwa ni Injili ili ya kwamba hata mataifa wakapate kuokolewa na wahesabiwe kuwa warisi wa wokovu kama ilivyokuwa kwa Myahudi. Asante kwa sababu kupitia hiyo hiyo hata sisi Bwana tulifanywa kuwa ni warisi wa wokovu na tukahesabiwa kama wana wa yeye aliye juu kupitia damu yako takatifu Yesu Kristo. Tunapohitimisha, kambariki mtazamaji somo hili ambalo Bwana tumelitoa na maandiko ambayo Bwana tumeyazungumza kupitia Roho yako Mtakatifu, yakakae mioyoni mwetu, yakawe ni nanga ambayo Bwana itatuunganisha pamoja nawe. Tunakusihi Kristo kaendelea kuwa pamoja nasi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Baraka Tossy. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, ni kusii hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na kucomment, na kisha kumbuka kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoleta video yoyote katika channel yetu hii. Mungu akubariki, naamini utabarikiwa.